Kufuatia kuanza kwa ndege za ratiba za Shirika la Ndege Tanzania yaani ATCL katika kiwanja cha ndege Mpanda mnamo tarehe 26 Oktoba 2019 kulipelekea msongamano wa abiria kutokana na ufinyu wa jengo. Jengo lililopo lina uwezo wa kubeba abiria 48 tu ukilinganisha na uwezo wa ndege aina ya Bombardier Dash 8 Q400 yenye uwezo wa kubeba abiria 76. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania ilisaini mkataba wa ujenzi na kampuni ya MS Wessons and Engineers Limited ya jijini Dar es Salaam. Gharama ya mradi ni jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 444 laki 617,687 na senti 63 ikiwa ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani yani VAT. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukamilika kwa mradi huu kutakuwa na mafanikio yafuatayo: kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma kwa abiria na mizigo, uwepo wa mazingira wezeshi kwa abiria, kuondoa msongamano wa abiria na hoja nyingi za wakaguzi, kupunguza gharama za matengenezo na kupunguza gharama za matengenezo.
Fedha tulizotajiwa lazima zifanane na jengo litakalokamilika mwisho wa siku. Ni lazima zifanane. Maana yake hapo kuna 1.4 bilioni. Ukitoa zile za kodi umesema kama 200 na ngapi, na maana kuna 1.2 au 1.1 something kule ambazo zenyewe ni kwa ajili ya ujenzi tu. Ninachokihitaji, thamani ya fedha ionekane kwenye mradi huu, kwa sababu mkandarasi bado yupo kazini. Ndio maana nasema hicho, kwa sababu mradi haujafika mwisho na mkataba haujaisha, ni mpaka mwezi wa 3 2024. Kwa hiyo simamieni kikamilifu kuhakikisha kwamba thamani ya bilioni 1.2 kadhaa inafanana na kitu tutakachokiona na tutakachokipokea kama serikali na sio vinginevyo. Kwa hiyo msimamieni kikamilifu mkandarasi wenu. Yako maeneo nimeona yana kasoro. Lakini pia jambo lingine, uniwasilishie BOQ iliyotumika kwa ajili ya mchanganuo wa ujenzi wote wa jengo hili, kionyesha ni vifaa gani ambavyo vinatumika na gharama zake ni kiasi gani. BOQ inaonyesha mambo mengi. Nataka BOQ ndani ya wiki moja, siku 7 kuanzia leo, nipatie hiyo BOQ ili niweze kuwashirikisha wataalamu mbalimbali waweze kuangalia BOQ na kuja kulinganisha na hali halisi ya ujenzi na tuweze kuona shida yetu ni thamani ya fedha. Thamani ya fedha hapa, kama watakagua na kuona kwamba thamani ya fedha ipo, basi hakuna shida. Lakini vinginevyo, kama tutaona kuna jambo ambalo si zuri, tutachukua hatua au tutashauri mamlaka zinazohusika kwa ajili ya kuchukua hatua.